Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ikhtara lana alislama dina waja'alna khaira ummati ukhrijat linnas na'muru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajawa Waislamu na wale ambao hawana dini, tunajaribu kuambiana yale ambayo Mungu anayafurahia na tunajaribu kukatazana yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza kwa jamii zote. Uislamu umeharamisha zinaa, Ukristo umeharamisha zinaa. Uislamu umeharamisha pombe, Ukristo umeharamisha pombe. Lakini Uislamu umeenda mbali zaidi kwa kuhimiza watu kumwamini Mwenyezi Mungu, kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu ndio unakuwa umepata ile maana halisi ya uchamungu. Lakini kumwamini peke yake inakuwa haitoshi, kwa sababu ukisoma katika Suratul Fussilat aya nambari 30, Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale wanaosema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu kisha wakawa na msimamo wa kumwamini Mungu. Msimamo unaweza kuwa ni kuendeleza kufanya yale anayokusudia Allah. Kwa hiyo kuamini peke yake ukasema mimi nimeamini, alafu usiishi katika vile vitendo vya imani, bado kuamini kwako kunakuwa ni kudogo. Waliotangulia, ukisoma katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'dham darajatan inda Allah, kwamba wale walioamini wakahama na wakapigana jihadi. Watu kwanza walimwamini Mwenyezi Mungu, baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu wakahama. Sio kuhama wanatoka kwenda kufanya biashara, wanahama kwa ajili ya kumfata mtume wa Mwenyezi Mungu na kupeleka Uislamu katika maeneo yanayohitajika. Kwa mfano, mwaka wa 7 wa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walipotoka watu 15 wa mwanzo kabisa, wanatoka Maka wanakuja Afrika, Ethiopia, wanahama kutoka bara kuja bara, baada ya wao kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa wanahama wanakuja, japokuwa walikuwa wanahama kukimbia mateso ya Makureishi, yalizidi, yalikithiri, yalipitiliza. Sasa wakaona hakuna namna, tuhame tuondoke. Mtume akamwambia ondokeni hapa, kwa sababu ilikuwa ishakuwa ni hatari. Lakini walipojaribu kuhama, jiografia mazingira ikawa sio nzuri, ikawa ni mbaya, wakalazimika kurudi. Na miaka miwili baadaye wakahama wengine. Sasa safari walikuwa ni watu 84 na kiongozi wao akiwa ni Jafar ibn Abi Talib. Hawa wanahama sio wanapeleka biashara, wanahama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah, hawa ni wale ambao walihama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia mali zao na kwa nafsi zao. Logic yetu ni nini? Logic yetu, unaposema kwamba mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, lazima utaonyesha imani yako kwa matendo. Ndio Mungu katika mwezi huu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ta'takun. Mliomwamini Mwenyezi Mungu mmelazimishwa, mmefaradhishiwa funga hii ya mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Wanaoambiwa na Qur'ani ni wale walioamini, kama tulivyoanza mwanzo kwamba ukiamini sio kwa sababu ukienda katika watu, wapo watu ambao hawakufunga, Na ukimuuliza vipi kuhusu Mungu, akwambia mimi namwamini Mungu yupo. Hata mpagani yupo, mpagani anakuambia mimi bwana, mambo ya dini hapana bwana, lakini mimi naamini Mungu yupo. Sasa wala tuseme wameamini. Anayeamini ni yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, alafu anakuwa na msimamo na yale matendo ya Mungu, na utamkuta pale anapotaka Mungu awepo na anakuwepo, na pale asipotaka Allah kuwepo hawepo. Kisoma hii aya ambayo tumeisoma, imamu mmoja, Imamu Mujahid anasema humul ladhina aslamu walam yushriki billahi shay'a hata lahiqu bihi. Anaowakusudia Mwenyezi Mungu ni wale waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kujisalimisha ni kwenda kufanya matendo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi jamii ya sasa tunafeli kwenye matendo. Tunataka tujihalalishie hata yale ambayo Mwenyezi Mungu hakuyaridhia. Kwa mfano leo unaweza ukamkuta Muislamu anakwambia mimi kwa kweli sisali, lakini nawalisha watoto yatima. Mimi watoto yatima wanakula, naenda watoto yatima nawapa sadaka, mimi simtukani mtu, kwa hiyo siwezi kwenda motoni kwa sababu mimi ni mtu mzuri. Ukienda pale kwenye TikTok kuna dada mmoja ni maarufu sana, nitaomba nimtaje kwa sababu lengo ni ujumbe mfikie. Anaitwa Rahma Daudi TikTok. Yule dada ni mtu ambaye muda mwingi unakuta anakaa uchi. Sheria za Kiislamu kwa mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu ni lazima utamkuta amestiri maungo yake, sababu Uislamu unataka mwanamke ajistiri. Lakini utamkuta yule dada anawahamasisha wanawake wenzake wawatafute wanaume wenye hela, kwamba mwanamke hapaswi kuwa na mwanaume mmoja, mwanamke anapaswa kuwa na wanaume zaidi ya watano, ndio utapata hela. Mwanaume kama hana hela achana naye, sio mwanaume, hafai huyo. Unatakiwa mwanaume ukimpata umkamue sawa sawa, maana yake huyo anapigia debe zinaa, anawahamasisha wanawake wenzake wafate zinaa. Lakini ukimsikia katika maelezo yake anakuambia mimi namwamini Mungu yupo na hata Ramadhani nafunga. Sasa huyu hatuwezi kusema amemwamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu humul ladhina aslam walam yushriki billahi shay'a hata lahiqu bihi. Ni mtu ambaye anasema nimemwamini Mwenyezi Mungu ni yule aliyejisalimisha kwa Mungu. Kujisalimisha ni kufata amri zote za Mwenyezi Mungu. Pale ambapo anapotaka Mwenyezi Mungu uwepo, basi upatikane uwepo kweli. Mungu ameharamisha zinaa, usionekane kufanya zinaa. Mungu ameharamisha riba, usionekane kula riba. Mungu ameharamisha utesi, usionekane kuteta. Mungu ameharamisha chochote ambacho Mwenyezi Mungu akiridhii, wewe usiwepo. Walam yushriki billahi shay'a, na usimshirikishi Mwenyezi Mungu kwa chochote. Hata lahiqu bihi, na udumu katika maisha yako mpaka mwisho wa maisha yako uishi hivyo. Hao ndio anawakusudia Mwenyezi Mungu anaposema mtu kwamba mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa anawahamasisha watu juu ya misikiti, anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Amerudi pale pale Mwenyezi Mungu kwamba innama ya'muru masajid Allah, hakika ya wale wanaoimarisha. Kuimarisha kuna maana nyingi sana, lakini mimi nazungumzia maana ya upande mmoja, nazungumzia maana ya ujenzi. Lakini kuimarisha misikiti inaweza kuwa na maana ndefu na maana pana kwa maana ya lugha. Allah anasema innama ya'muru masajid Allah, hakika wale wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya ujenzi wa madarasa, kwa maana ya ujenzi wa kuwasaidia mayatima, kote ni kuimarisha dini ya Mwenyezi Mungu. Man amana billahi wal yawmil akhir, sifa zao ni mbili. Kwa mfano ukimwona mtu anasimama msikitini, shekhe anasema jamani, tutoe sadaka, kuna ujenzi hapa haujaisha, mtu ananyanyuka anatoa 100,000. Hawezi kuwa anatoa 100,000 akiwa hana maana ya kwamba atalipwa ujira na Mwenyezi Mungu. Yule anayetoa 100,000 na maana ya kwamba atalipwa ujira, na ujira ule bila shaka atalipwa hapa duniani na kesho akhera. Na wapo ambao unakuta mtu anatoa 100,000 anatoa aonekane, lakini ukimwambia kuhusu kwamba huu ujira wako Mungu atakulipa, akamwambia mimi nimetoa tu kwa sababu ndio hivyo, nimeona shehe amehangaika sana. Sasa ninawazungumzia ni wale ambao wakishatoa wanaamini Mungu atawalipa, manake ametoa baada ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na wanaiamini siku ya mwisho. Sasa ishu ya kumwamini Mungu ndio hapa Mungu anasema kutiba alaikum siyam, lakini ameanza na watu gani? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Sasa kama Muislamu unamkuta ni Muislamu alafu hafungi Ramadhani, tunao wengi wanakula. Mashekhe wanaweza kuja kusema zaidi, bado hayumo katika daraja, kwa sababu kuamini ni daraja. Qur'an inasema wama yuti alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin Wasidiqin washuhada wasalihin hasuna ulaika rafiqa. Daraja ziko tatu. Kuna daraja ya kwanza manabii, daraja ya pili masidiqin, daraja ya tatu maswalihin. Sasa anaweza kuwa mtu ni Muislamu lakini sio katika mumin, katika waumini. Na muumini lazima awe Muislamu. Yaani ukimsikia mtu ni mumin tayari amekwisha kuwa Muislamu, sasa kanyanyuka daraja. Mwenyezi Mungu anaposema mmelazimishwa kufunga saumu ya Ramadhani nyinyi mliomwamini Allah. Sasa ukimkuta Muislamu anakula, hawezi kuwa katika watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu ni yule ambaye atatekeleza kila agizo ambalo Mwenyezi Mungu amelileta kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuhusiana siamu ya Ramadhani ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuwekea wepesi sana sana. Na hata juzi nilikuwa namwambia jamaa yangu mmoja, niuliza swala, akaniambia shehe, mimi na dozi ya dawa. Dozi yangu mimi nameza dawa za presha kila siku. Na dawa za presha natakiwa nimeze kila siku asubuhi. Kwa hiyo naona nile mchana kwa sababu ninaumwa. Kuna vitu vinahamishika. Kwa mfano dozi ya dawa ya presha unaweza ukaamua kumeza usiku. Usiku kabla ya kulala unameza, wakati wa kula daku unameza. Tena daku tumeambiwa, hata Sheikh jana alikuwa na darasa hapa, mpaka saa 11 mtu unakula daku, unaweza ukameza dawa za presha. Bali katika Uislamu kuna vitu, kuna dharura za kisheria, na katika Uislamu kuna vitu ambavyo havina dharura. Kwa mfano katika adillatul kuliya, zile tunasema dalili za kijumla, kuna maneno mawili, arrukhsatu wal azima. Kuna neno rukhsatun alafu kuna neno alazima. Neno hili alazima wanasema ni alqasidul muakkad, ni kusudio lililotiliwa mkazo kwa maana ya lugha ya Kiarabu. Hata Kiswahili huwa tunatumia nimeazimia kufanya jambo fulani, maanake ni kitu ambacho mtu amekusudia kukifanya. Walistilah, na kwa maana ya tafsiri ya wanawachuoni wa usulul fiqh wanasema alhukmu thabiti bidalili shar'i khali min muaridhin rajihi katahrami zina fil manhayat wa ujubi sala fil maamurat. Ni jambo ambalo limekuja kwa dalili ya kisheria hali ya kuwa likiwa limeepukana kutokuingiliwa na kiziwizi chenye nguvu, kama vile mtu kuzini kwa yaliyokatazwa na kuswali kwa yaliyoamrishwa. Kwa hoja hii, kwa dalili ya Uislamu, mambo haya mawili miongoni mwa mengi hayana dharura. Hawezi ukasema mimi nimezini kwa sababu nina dharura, sina mke na nimepata hamu ya kufanya tendo la ndoa nikaona nipate dharura nizini. Uislamu umekataza. Na hatuna dharura ya kuacha sala. Ikiwa mwanamke anaacha sala kwa ule utaratibu ambao yeye anautumia wa kwenda hedhi, ile ni dharura ya kimaumbile na sio dharura ya kisheria. Mungu ndivyo alivyomuumba. Kwa hiyo katika saumu ya Ramadhani tumepata dharura. Man kana minkum, anasema fa in kana minkum maridun au ala safar fa idatu min ayami al-ukhar, ikiwa mmoja wenu atakuwa na maradhi au yuko safarini, yeye ameruhusiwa kula na atafunga wakati mwingine. Kwa hiyo mtu akiwa na maradhi tunasema ni muaridh rajihi, au mtu akiwa safarini tunasema ni kizuizi chenye nguvu. Kwa kuwa yuko safari na safari ya kisheria, ameruhusiwa kula na atafunga wakati mwingine, au anaumwa ameruhusiwa kula na atafunga wakati mwingine, na sio nje ya taratibu hiyo. Sasa mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu akipata dharura kama hiyo anaweza kula mchana, lakini mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu hawezi kupata dharura akasema mimi, yani hawezi kuwa mwezi wa Ramadhani akasema mimi ninakula kwa sababu bwana unajua mtu aliyemwamini Allah ni lazima atafunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu. Lakini pia mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu, hata kama utakuta ni mwanamke, utamkuta ni mwanamke ambaye anaishi katika misingi ile ya Kiislamu. Shida ni kwamba tunafanya mazoea na Mungu kwa kumwamini Mwenyezi Mungu kwa maneno na wala hatutaki kumwamini Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Vitu ambavyo vinakwenda kuleta tafsiri ya kwamba huyu ameamini na huyu hakuamini ni matendo. Mimi siwezi kusema nimeamini afu sisali. Siwezi kusema nimeamini Ramadhani imekuja kama hivi afu sifungi. Siwezi kusema nimeamini na nina uwezo wa kipesa sitoi zaka. Siwezi kusema nimeamini na nina uwezo wa mali siendi haji. Kwa hiyo ndio tafsiri ya kuamini. Kwa hivyo katika mada yangu hii ni kuwaomba watu wale ambao tunaamini Mwenyezi Mungu ametujalia tufunge Ramadhani hii, tuhurumiane, tulishane sadaka na tuwafanyie wema. Hata wale ambao si Waislamu, tunapopata hizi iftari zetu wakati mwingine tuwaite, tujumuike nao, huenda wakavutiwa na maisha yetu wakaja kuwa Waislamu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.